So kwanza ana kasoro kwangu. Kwa hata akinipa 1% naona hata haijanifurahisha, nipe hata 0.
Kupe sifuri.
Maana sio vitu vyangu.
Sio vitu vyako.
Yeah.
Basi kama sio vitu vyako naomba upasue hicho kidude. Unasemaje?
Amefanya vizuri sana kwa sababu hata mimi pia sio type yangu. Kwanza ni mfupi. Alafu pia ana vigezo vya kuwa na mimi.
Eh bwana. Sawa bwana. Mimi niseme kwamba tukisema tuendelee kusikiliza majibishano hapa tutakesha. Tuje kwa msanii. Simama hapo hapo. Tungetamani kujua kwa nini upo single.
Yeah, mimi nipo single kwa sababu maalum. So mimi nilikuwa na mchumba ambao alikuwa naye kwenye mahusiano.
Ndio.
Sasa baada ya miezi kadhaa hapa nyuma, mimi nilikuwa sipo, nilikuwa nimetoka. Kwa ila ni story ndefu, ila nitakatakata kwa ufupi ya.
Ndio.
So baada ya kwenda kuhusiana na masuala ya biashara, nikawa napata hii story fupi fupi kuwa bana mtu wako sasa hivi ananyata kwa watu wengine sijui nini. So ila baada ya kurudi sasa nimekuja bila taarifa, mimi sijamjuza chochote, ili kweli nije ni kabisa nihakikishe bana kweli wanachokisema, kwa sababu taarifa kwenye watu, kwa sababu mimi mpaka maskani kabisa walikuwa ishamjua. Yeah, nikaja bila taarifa nijue. Sasa nilipofika maskani nikawa nimempigia simu, bana mimi nipo maskani nimeshafika, upo wapi? Sababu kabla mimi sijapanda gari ya kuja, ameniambia ipo maskani kwao. Eti baby mimi nipo maskani fresh. Sasa mimi kufika maskani ndo nampigia simu, bana upo wapi? Eti mimi sipo, kuna sehemu nimeagizwa sijui nini. Sasa ile ikawa imenikata kidogo. Sasa ikabidi nihakiki kabisa kama yupo mazingira gani. Unaona? Kumbe kuna mshikaji wangu amemuona kabisa, alikuwa amechimba na mshikaji fulani.
Okay.
Yeah, mpaka picha zao kabisa mimi niko nazo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo changamoto kama hiyo ndio kupelekea wewe muda kuwa single.
Of course.
Okay, sawa. Labda tumsikilize dada na kitu gani cha kusema.
Yeah, mimi kitu ambacho naweza nikaongea kwake ni kwamba Yesu mwaminifu tu kwenye mahusiano. Kwa sababu cha kwanza alianza kusikiliza maneno ya watu. Na kwenye mahusiano hicho kitu hakitakiwi kabisa. Yeah. Na pili naweza nikamswali ulivyoambiwa kwamba ameingia chemba na mtu wa, yani uliona picha wapo utupu ama uliona picha wanaingia sehemu?
Yeah, nahisi kuna mwenendo ambao unaweza ukahisi kabisa watu ni wapenzi na watu sio wapenzi. Ukitazama tu watu kwenye muondoko wao, bora hata tukiwa tupo hivi kidogo, hiyo inaashiria kweli wanaweza wakawa kwenye mahusiano, lakini hapo kabisa
Hivyo yani ile kimahaba zaidi.
Yeah.
Okay, sawa. Labda tumsikilize dada na kitu gani cha kusema. Ulisema kwenye 100% kuna 60% ambazo zimetoka, kumebaki 40.
Yeah.
Ana ngapi?
Yeye hapo kwenye 40 ana kama 30 hivi.
30.
Yeah. Ila sasa unajua kwenye hii dunia kuna wale kaka na dada ambao wanaishi kama watani. Kama mimi na kaka yangu. Yeah, unaweza kanikuta siku moja mimi namkumbatia kaka yangu, kumbe unaweza ukanitoa roho.
Na mnaingia ghetto na kaka yako.
Sio ghetto. Kama ni ghetto kwa kaka yangu, naenda kuchukua nguo nimfulie. Unafanyaje baba wewe?
Subiri niulize swali. Labda mnatembea na kaka yako mnashikana au ndo mpo maskani mnashikana vipi? Yani sijaelewa.
Umesema kwamba uliwaona wanaingia sehemu, ni ghetto ama?
Of course.
Ni ghetto. Yeah, mimi na kakangu namshika mkono kama hivi. Tunaingia, kakangu ameniletea zawadi. Unajua kwenye kuletewa zawadi mimi ni mtu ambaye ninapenda sana surprise.
Okay, sorry. Kuna ile kushika hivi. Kuna ile kushika hivi. Na kuna ile kushika hivi.
Oh.
Namruhusu kaka yako.
Kumbuka yule ni brother yangu. Kwa hiyo hata akishika kiuno hamna shida.
Okay.
Yeah.
Basi tuanzie hapo kwenye kiuno. Je, uona kitu gani cha kusema? Anakuambia kwamba hata kaka yake anaweza kampa kiuno akashika. Je, ni vitu vyako?
Kiukweli hiyo sasa
Kama sio vitu vyako pasua.
Ndio itakuwa imeniboa. Kwa sababu kama unamruhusu kaka yako ashike kiuno chako,
Yeah.
Nisije nikafa na wivu.
Okay, basi my dear, njoo usimame hapa.
Sasa kumebaki mtu huyu mmoja ambaye yupo kule.
Yeah.
Labda mtu mmoja yule tunatamani tujue msimamo wake uko wapi. Wewe kwa nini upo single?
Mimi nipo single kwa sababu nataka kuwa single.
Ni muda gani?
Ni muda mrefu kama miaka 3 hivi.
Kabla miaka 3. Kule kuna miaka 2.
Yeah.
Kabla miaka 3 ilikuwaje kwenye mahusiano?
Nilikuwa na mahusiano ambayo ni mazuri, pia niliyafurahia kuwa kwenye hayo mahusiano.
Okay.
Lakini ilitokea vitu kadhaa, nikaamua kuachana na hayo mahusiano.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo labda changamoto ilikuwa ni ipi? Kaka, labda unaweza ukapenda kusikiliza maelezo haya au inakuwaje? Ungesogea kidogo huko. Sogea. Kaka sogea pale, sogea pale, sogea pale.
Kaka, mna shida.
Hapo. Hebu njoo, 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 njoo. Ewa, hapo hapo. Turudie maelezo kidogo.
Yeah. Kuna matatizo kadhaa yalitokea kwenye mahusiano yangu, kwa hiyo nikaamua kuachana nayo.
Matatizo gani? Unajua kuna kile kitu ambacho kinaweza katokea, labda mpenzi uliokuwa naye alikuchiti, aidha ulimchiti au inakuwaje?
Yeah. Alikuwa na nguvu za kiume, kwa hiyo nikaamua kuachana naye.
Labda hiyo ni sababu pekee ambayo mwanaume au mwanamke anastahili kumwacha mwanaume.
Hiyo sio nanili, sio sababu kabisa. Kwanza amekosea.
Amekosea.
Yeah.
Je, kukosea kwake bado kwako kuna nafasi?
Yeah, unajua siku zote wasemaga eti kutenda kosa si kosa, bali kurudia ndio kosa.
Okay, sawa. Dada,
Yeah.
tumaini limebaki hapa. Je, msimamo wako ni ule ule?
Unajua kuna kitu ambacho kinaambiwa kwamba yani wahenga walisema sauti yenye upole atulize mwenye hasira.
Okay.
Ya, naona ananishawishi kidogo
Kwa hiyo tuseme kwa namna moja au nyingine
kwenye ile 40. Yaani tuseme kwenye ile 60 iliyoenda namuongezea 10 kwenye 40.
Inakuwa 50.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme tayari hapo ni kapo yako umeridhia kuwa naye.
Ya, nimerejea.
Okay, sawa. Kaka, labda ulikuwa unafikiria au ulikuwa na tumaini gani kutoka kwa dada?
Mimi mwenyewe kwanza tuseme nacheza na mapigo ya moyo wake yani.
Okay.
Ya, nilifaa kumwangalia nikasema huyu lazima arudi tu.
Bwana, unyama mwingi au kwepeshi.
Kama kawa yani. Sikwepeshi yani. Ya.
Bwana, sawa. Labda ningetamani kusikia basi ya maneno kidogo. Tayari kuna wenzako kibao, kuna baadhi ambao wamepigwa kibuti za uso hapa hadharani. Basi ningetamani utoe kidogo maneno ambayo anaweza kavuta zile zingine percent zilizotupwa pembeni kidogo zirudi.
Akwa tuseme mimi nazari ya metali yani.
Okay.
Ehe, ko mimi sina maneno mengi ya kumwambia lakini vitendo yani. Si unajua tena kama hivyo yani.
Bwana, unyama mwingi. Labda kwa jinsi unavyomwangalia unaweza kumhudumia shilingi ngapi kwa siku?
Kwanza labda swali mrudilie yeye.
Okay.
Kwa nani kwa siku yani shilingi ngapi nalipa upande wake?
Okay.
Mimi ni 100,000 tu.
Je, wewe una maoni gani?
Mimi nikimcheki kwa haraka haraka 100,000 ni ndogo sana.
Okay.
Ya
Kwa hiyo unaweza ukaongeza vitu.
kabisa ni.
Bwana, unyama mwingi. Basi mimi niseme kwa leo mimi sina maneno. Nataka nione moja kati ya pozi moja kali sana ambalo litanivutia hata na mimi pindi mnapokuwa hapo. Nataka nione pose. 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 Bwana, unyama mwingi. Basi kwa pozi lenu hilo na dada kuwa makini na kitu chako. Shika vizuri, basi mnaweza mkatoka kidogo mkapumzike. Yangu ni hayo. Bwana guys, utaokota. Sijamaliza. Usikimbie, usikimbie, usikimbie. Labda ningetamani kujua umempa mwenzio mkono. Kwa nini?
Ya, unajua sisi ni wanaume.
Ndio.
Kwa kama ni wanaume na sister aliyekuja mbele yetu tulikuwa tumemfagilia, lakini da aise ameleta miayusho. Ndio kwa nimempa mshikaji big up sana kwa kutokuingia kwenye janga.
Sawa. Kwa hiyo mwenzenu aliyetoka naye hapa kaingia kwenye janga.
Of course.
Bwana, unyama mwingi. Basi je, mnaendelea kusubiri kapo yenu au ndo mnaishia hapa?
Wanawake kama wapo tuongezee tu.
Niwaongezee.
Tupo.
Labda tumsikilize. Unasemaje? Unaendelea au unaishia hapa?
Tuendelee na kazi.
Tuendelee na kazi.
Yeah.
Lazima utoke na kapo.
Uhakika.
Bwana, sawa. Bila kupoteza time, wacha nimkaribishe kwenye stage na si mwingine anaitwa Nandi. Karibu. Okay. Basi naombeni mchukue maputo. Yeah. Nadhani pisi yangu ya ukweli hiyo hapo ipo mbele yenu. Na mmebaki karata mbili. Ndani ya karata hii moja. Kwa jinsi ambavyo unavyomtathmini dada hapo, wewe mwanaume unavyomwangalia, je, ni vitu vyako? Kama sio vitu vyako, pasua puto. Kama ni vitu vyako, basi ganda na puto lako. Okay? Bila shaka.
Tutembee kwanza.
Bwana, unyama mwingi.
Sorry, round kidogo.
Okay. Sasa. Aha. Sasa kaka mkubwa, wewe kwa nini unapenda kuambia wanawake wapite hapa mbele yako? Sababu ni nini?
Yeah, nataka nione ujasiri wake.
Ujasiri.
Yeah.
Unachotafuta wewe ni ujasiri.
Yeah, niangalie kwanza na round. Niangalie yupo vipi.
Okay. Kwa nini hujapasua puto?
Of course, anavyopita anaonekana kifaa. Na huyo ndo nilikuwa namsubiri.
Bwana, unyama mwingi. Labda dada angetamani kusikia kutoka kwako kwa nini upo single.
Yeah, of course. So sina maneno mengi, nitaongea kwa ufupi kwa sababu ya story yangu. Mimi nilikuwa sipo hapa camp. Nilikuwa nimetoka kidogo. Sasa baada ya kutoka kwa huko kwa sababu ya biashara. So
Sogea kidogo sikia.
nipo kwenye mazingira ya biashara. Washikaji zangu wakawa wananicheki kwenye simu.
Okay.
Bana, shemeji huko anatembea ndivyo sivyo.
Ndio.
Sasa katika harakati za biashara nini, nikawa nimemaliza. Sasa ile ndo narudi, nikawa sijamcheki. Yeah, ndo nikaja kama surprise, nafanya surprise. Yeah, ile ndo kufika kutokana na mazingira ambayo alikuwa ananipa washikaji zangu, nimekuja kufika nikajua kweli kumbe alikuwa ananicheat.
Alikuwa anakucheat.
Of course.
Okay, sawa. Labda dada angetamani kujua unaitwa nani na una miaka mingapi?
Yeah, mimi naitwa Rush. Na umri wa miaka 27.
27.
Yeah.
Okay, sawa. Haupo mwenyewe kwenye track hili.
Okay.
Kuna jirani hapo. Unatumaini gani
Kwa nini?
kwa unachokiona?
Nilikuwa nasubiri muda tu.
Unasubiri muda.
Yeah.
Okay. Labda dada ungesogea kidogo. Ewa. Dada angetamani kusikia unaitwa nani na una umri wa miaka mingapi?
Mimi naitwa Fabi na umri wa miaka 20.
20.
Yeah.
Kwa nini upo single?
Sitaki hata kuelezea.
Dada ndo anatamani asikie hapo. Sio mimi. Maana mimi nishasikia sana mpaka nimechoka.
So kifupi tusiende mbali sana.
Ndio.
Mimi sijamfurahia.
Okay. Kwa nini?
Alivyo tu.
Alivyo.
Yeah.
Labda mtu angetamani kujua. Hebu muangalie kwanza. Muangalie kwanza.
Nishamuona vizuri.
Ushamuona.
Yeah.
Kasoro iko wapi ambayo haijakufurahisha wewe?
Mimi sioni kasoro yoyote tu.
Okay.
Yupo poa, lakini moyo wangu hujampenda.
Okay, sawa. Dada, umebakiza tumaini moja, basi ungekuja hapa basi tusikie na yeye, je, kaka ana kitu gani ambacho anataka kusikia kutoka kwako? Lakini mimi natumaini utajieleza vizuri, unaitwa nani, una umri wa miaka mingapi, unafanya kazi gani na kwa nini upo single?
Mi kwa majina naitwa Nandi. Mi ni mfanyabiashara, nauza cheni hizi za wanawake.
Ndio.
Na kwa sasa na umri wa 21.
Miaka 21. Okay, sawa. Kwa nini upo single?
Yeah, nipo single kwa sababu nimeshaumizwa sana.
Ushaumizwa sana. Labda mtu angetamani kujua chanzo cha wewe kuumizwa sana ni nini?
Ni wanaume tu, labda niseme ndo bahati sina.
Hauna bahati. Okay, lakini hapa pembeni kuna bahati.
Yaani mi uaminifu tena, yani sinaga.
Labda sasa uaminifu ndo unaga. Kitu gani kimekutoa nyumbani mpaka uje hapa?
Yaani kuja hapa niseme tu nilikia jaribu.
Umekuja kujaribu. Eh bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Nimesema Bwana Yesu asifiwe kwa sababu haya bwana. Kaka, nisimalize maelezo kwanza kuacha nije huko. Kwa nini umeamua kupasua puto lako?
Nimehisi nijaribu.
Okay. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa umehisi ni jaribu ndio maana umeamua ufanyeje?
Nipasue puto.
Eh bwana. Dada, kwa nini unacheka?
Au kaka ananifurahisha tu.
Kwa hiyo wewe ni miongoni mwa majaribu.
Nahisi naye ni jaribu kwangu.
Eh bwana, kivipi?
Yaani kiufupi tu mimi na mambo ya mahusiano, eti nataka niwe na mchumba sitaki, kwa sababu yani najitegemea mwenyewe, sikosi kitu na hela zangu, natumika, nafanya biashara na napata pesa zangu, yani najimudu mimi mwenyewe.
Labda tuseme tutumie kauli. Hapa pana vijana wawili na kuna mmoja ambaye dakika za mwisho kakuita jaribu. Sawa? Ningetamani kujua jambo moja kutoka kwako wewe. Je, palikuwa type yako ambayo ulikuwa umeilenga?
Hapa. Hamna.
Hamna. Labda unataka mwanaume wa aina gani?
Mimi nataka mwanaume mrefu. Yani mnene, ila sio mnene sana.
Awe na masexy pack.
Ya, yani hapo hapo.
Ndio vitu vyako.
Yeah.
Okay, sawa. Kaka, wewe ulipasua puto lako dakika za mwisho, lakini muda wote ulikuwa nalo. Labda dada, kuna vitu ambavyo havijui ambavyo unaviona ambavyo kwako wewe vilikufurahisha, ni vitu amazing sana. Labda ni vitu gani?
Unajua nilivyomwambia around nimehisi labda ni mwanamke sahihi.
Ndio.
Kumbe kwa maneno yake, yani alivyoongea kwa maneno yake ndio nilivyojua kabisa da, aise, huyu kweli jaribu.
Jaribu. Eh bwana,
Mpaka mtu atoke maskani kwao amekuja kwa sababu ya kumtafuta mwenza. Umeelewa bana? Sasa dakika za mwisho anafika hapa anasema eti oh, mimi nimejieneza, mimi nina kila kitu, mimi nina pesa. Sasa umekuja kutafuta nini? Kama pesa weka nunue mwanaume wako basi uishi naye.
Eh bwana.
Sasa kwa nini unaumizwa kwenye mapenzi? Ko I make sense bro.
Eh bwana, hilo nalo neno. Dada, wewe una pesa. Sawa? Kuna swali limetoka hapa, acha na mimi nikazie nipigie msumari. Kwa nini unaumizwa kwenye mapenzi?
Mimi naumizwa. Yani mimi hapo sijui tu.
Haujui kwa nini unaumizwa?
Yani ni siri yangu.
Ni siri yako.
Yeah.
Lakini hapo umesema pia kuna vitu vyako.
Hakuna vitu vyangu hapo. Hawana hata vitu vyangu.
Kabisa.
Yeah.
Yaani wewe maelezo unayotoa mimi sikuangalia.
Wenye Madrid hivyo angalia ule sijui hata nielezee.
Yule naye pia ana nini?
Huyo kwanza ni mfupi kuzidi huyu.
Eh bwana. Kwa hiyo vigezo vyote.
Yani hapo. Yani unanipotezea tu muda nise.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Guys, kaka njoo simame hapa. Ewa. Kaka na wewe kidogo simama hapa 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 hapa. Dada simama hapo katikati. Mtazamaji, mimi niseme kwa leo kumetokea changamoto moja ambayo ni ya kizazi, changamoto kubwa. Lakini wewe una kitu gani cha kusema dhidi ya kasti zangu tatu zilizobaki? Cha kufanya, dondosha comment, share, subscribe, like na kucomment. Siku ya leo kumetokea jaribu. Je, kipindi kinachofuatia kutakuwa jaribu? Karibu. Hii ni Kubwa la Mahadui TV. Ciao.